Gani mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV, ni siku nyingine tena ya pekee, Jumapili, ikiwa ni wiki la pili la mwezi Januari mwaka 2020. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema, pumzi na uhai aliyonipa mimi na wewe unayefuatilia kipindi hiki cha kurasa za mbele za magazetini leo. Kwani tumempa nini Mungu zaidi ya neema na kibali mbele zake kuwa hivi tulivyo, mpenzi mtazamaji. Leo ni Jumapili, siku ya ibada kwa Mkristo. Usiache kwenda kumwabudu Mungu wako na kumshukuru kwa ajili ya uhai aliyokupa. Ninayekusogezea kurasa za mbele za magazeti mbalimbali yaliyojiri katika vichwa vya magazeti ya leo Tanzania siku ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ni mimi msomaji wako Madam Masewa wa Ipinda Online TV. Kwanza kabisa na kusogezea gazeti lako pendwa la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, likiwa na habari kubwa kabisa iliyoandikwa Judgment Day, kulia kukiwa na wachezaji wa Simba na kushoto kwangu kukiwa na wachezaji wa Yanga. Super Cup leo Real Madrid versus Barcelona saa 4 kamili usiku. King Abdullahi. Winga mpya apewa miwili, Ngoma akirudi tu anasaini. Na kusogezea gazeti la Mzalendo michezo limeandika Mastaa Zanzibar Heroes tambo tupu. Mastaa Zanzibar Heroes tambo tupu. Kusanovo atua Man City. Pointi ilizonazo Yanga katika kundi la ligi ya mabingwa Afrika. Simba Yanga kazi ni moja, ushindi leo. Simba Yanga kazi ni moja, ushindi leo. Rais Dr. Mwinyi ahidiwa ubingwa Zanzibar Heroes. Rais Dr. Mwinyi ahidiwa ubingwa Zanzibar Heroes. Frank Shagembe mchimba madini aliyegeukia mchezo wa ngumi. Frank Shagembe mchimba madini aliyegeukia michezo wa ngumi. Gazeti la Dira ya Mtanzania kurasa za michezo laandika hatima ya Simba Yanga SC kufuzu 16 bora CAF. Aston Villa waongeza dau kwa Donyell Malen. Aston Villa waongeza dau kwa Donyell Malen. Habari kamili ukurasa wa 14. Zidane Sereri atua rasmi Azam FC. Zidane Sereri atua rasmi Azam FC. Zanzibar Heroes watinga fainali Mapinduzi Cup wakabidhiwa milioni 10. Habari kamili ukurasa wa 14. Habari Leo michezo limeandika Ramovic aitenga Al Hilal. Ramovic aitenga Al Hilal. Mwinyi asifu kombe la Mapinduzi. Billnass kutoa wimbo na Diamond. Billnass kutoa wimbo na Diamond. Simba hesabu zimetimia Angola. Simba hesabu zimetimia Angola. Gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo laandika miaka 61 ya Mapinduzi, sekta ya michezo viwango vya kimataifa. Miaka 61 ya Mapinduzi, sekta ya michezo viwango vya kimataifa. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi laandika Dr. Mwinyi miaka 61 ya mafanikio makubwa. Miaka 61 ya mafanikio makubwa. Kuongoza maadhimisho ya Mapinduzi Gombani leo. Miaka 61 ya Mapinduzi, miradi ya kimkakati inavyoakisi dhamira ya Mapinduzi Zanzibar. Miradi ya kimkakati inavyoakisi dhamira ya Mapinduzi Zanzibar. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika serikali yatangaza nafasi 14,648 ajira za walimu mwaka huu. Bili 114 kukarabati barabara mikoa ya Kusini. Ulega aeleza dhamira ya Dr. Samia kupendezesha mikoa hiyo, afanya ziara ya siku 2 mkoa wa Lindi na kuiagiza TANROADS ziwekwe taa za barabarani. Ofisi ya msajili wa hazina ya Yataa baraka kutoka kwa Askofu Malasusa. Ofisi ya Msajili wa Hazina yaata baraka kutoka kwa Askofu Malasusa. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari, limeandika Tanzania yanadi miradi nishati jadidifu uhai. Mume mke mbaroni tuhuma wizi wa mtoto miezi 11. Uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar. Mwinyi ajivunia amani ustawi wa nchi. Habari kamili ukurasa wa pili. Tanzania kuwa tegemeo chakula Afrika. Mawaziri kuhojiwa na wananchi. Chalamila akerwa uchafu soko la Feri aonya. Ulega utangaza neema kusini. Ulega atangaza neema kusini. Serikali kusaili walimu kujaza nafasi 14,648. Samia atoa vibali vya ajira 155,008 miaka 4. Askofu Malasusa aguswa mageuzi mashirika ya umma. Askofu Malasusa aguswa mageuzi mashirika ya umma. Habari kamili ukurasa wa saba. Gazeti Mzalendo laandika Ulega, serikali imetenga bilioni 114 kukarabati barabara za kusini. Uzalendo wa Karume wahitajika hata sasa kwa ujenzi wa nchi. Miaka 61 ya mapinduzi matukufu, uchumi Zanzibar wapaa. Ratiba ya mtoto kulala mchana huimarisha ubongo. Ratiba ya mtoto kulala mchana huimarisha ubongo. Wadau wafichua manufaa mkutano kimataifa nishati. Wadau wafichua manufaa mkutano kimataifa nishati. Rais Dr. Mwinyi atangaza neema kwa wakandarasi. Rais Dr. Mwinyi atangaza neema kwa wakandarasi. Habari kamili ukurasa wa tatu. Gazeti la Mtanzania hoja kwa wote latoa vichwa vya habari vifuatavyo: Serikali yatoa ajira za walimu 14,648 nchini. Serikali yatoa ajira za walimu 14,648 nchini. Ulega atangaza neema ya Rais Samia Kusini. Bilioni 114 kukarabati barabara madaraja. Taa kuangaza barabara kuelekea kusini. Dr. Biteko awapongeza uhamiaji kwa huduma nzuri. Askofu Malasusa aipa kongole ofisi ya msajili wa hazina. Askofu Malasusa aipa kongole ofisi ya msajili wa hazina. The Sunday News wrote that TZ envoys on CAF away mission, page 20.
Nahitimisha na gazeti la Mwananchi Tanzania. Serikali yamwaga fedha miradi ya barabara kusini.
61 Revolution Anniversary, Zanzibar boosts great strides.
201,707 700 vitani kuwania ajira 14,648 za walimu.
Mwinyi to lead spectacle feat. Tanzania set to become Africa's food basket.
Laki mbili elfu moja mia saba na saba vitani kuwania ajira 14,648 za ualimu.
Energy Summit to foster investment growth.
Serikali yatangaza mchakato wa usaili na njia zitakazotumika ili kuwafikia wote walioomba ajira. Waziri aonya utapeli, hakuna ubabaishaji. Hatua kwa hatua maendeleo Zanzibar baada ya mapinduzi. Nguvu ya vikoba vya wanawake kwenye kuzibeba familia zao. Nguvu ya vikoba vya wanawake kwenye kuzibeba familia zao. Uhuru usiri ndio siri ya mafanikio ya ndoa. Uhuru usiri ndio siri ya mafanikio ya ndoa.